Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni aina tofauti za vyakula vya kupika wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Upishi wa kwanza itakuwa ni matobosha ambao kwa jina lingine ni vipopo. Makinika nami hadi tamati. Mahitaji ya leo: utahitaji unga wa ngano vikombe 2, sukari robo tatu ya kikombe, yani kikombe kisijae, iliki kijiko nusu kidogo, lozi nitatumia kiasi, ikiwa hupendi sio lazima, zabibu kikombe robo, vanila kijiko kimoja chakula, maji ya kawaida utahitaji vikombe 3, na mwishowe kabisa utahitaji tui zito vikombe 3 ambao ni takribani mililita 800. Katika sufuria yako ya kiasi utaanza na kuweka maji. Utaweka maji takribani vikombe 3 na acha maji yako yachemke. Maji yako yakianza kuchemka na kutoa vibofi vidogo vidogo kama hivi, utaweka vikombe 2 vya unga wa ngano. Utawacha unga wako upikike kwa moto mdogo mdogo, usiukoroge kabisa. Uache unga upikike kwa moto mdogo mdogo mpaka maji yapungue na utakapoona unga wako umetota. Ukishaona maji yamepungua kama hivi na unga wako umetota, utaanza kuchanganya unga wako polepole. Utasonga unga wako polepole kama unavyosonga unga wako wa ugali. Utausonga mpaka unga ushikane na kusibaki vidonge vidogo vidogo vya unga. Unga wako unatakikana uwe umesongeka kama hivi na unga wako uko tayari kufanya matobosha. Utachukua donge lako la unga likiwa moto, utaweka katika kibao cha chapati ama katika kibaraza kama hiki, na utaukanda unga wako kwa kutumia mafuta kiasi ili kuhakikisha unga wetu umekuwa laini na kusibaki vidonge vidogo vya unga. Ukishamaliza kukanda donge lako la unga, utagawa donge lako katika madonge madogo madogo. Ukishamaliza utayarudisha katika sufuria uliyokandia unga ili madonge yetu yasipoe. Utachukua donge moja baada ya lingine, utasukuma donge lako kwa urefu kwa kutumia mkono kama hivi, na ukishamaliza utachukua kisu na utakata vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kukata vidonge vyako vya unga, utaanza kutoboa vidonge vyako vya unga kwa kutumia mafuta. Utachovya vidole vyako katika mafuta na kisha utatoboa vidonge vyako vya unga kama unavyoona katika video. Na matobosha yetu yako tayari kama unavyoona katika video. Na sasa ni wakati wa kupika matobosha yetu katika tui la nazi. Katika sufuria yetu ya kiasi nitaanza na kuweka tui la nazi. Nitaweka tui la nazi vikombe 3 ambao ni sawa na mililita 800 na utakoroga kiasi.
Fuatilia na iliki, lozi pamoja na zabibu na utakoroga kiasi, na kisha utaweka vanila kijiko kimoja cha chakula na utaendelea kukoroga, na mwishowe utaweka sukari robo tatu ya kikombe na utaendelea kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike, na uache tui lako litokote kwa moto mdogo mdogo. Utaendelea kukoroga tui lako mpaka sukari ichanganyike vizuri na tui, na uache tui lako liendelee kuchemka. Tui lako likishaanza kutokota kama hivi, mwisho kabisa utaweka matobosha yako na utakoroga kiasi na uache matobosha yapikike kwa moto mdogo mdogo. Hakikisha unapokoroga tobosha lako, hakikisha unakoroga polepole ili tobosha lisivurujike, na uache tobosha lako liendelee kupikika takribani dakika 7 mpaka 10 mpaka tobosha lako livutane. Na baada ya dakika 7 ama 10 tobosha lako linatakikana liwe limevutana kama hivi, na tobosha lako liko tayari, na epua uweke kando. Na tobosha langu la nazi liko tayari kama unavyoona katika video. Andaa katika kibakuli. Unaweza kulila likiwa moto ama kuna wengine wanapenda kulila likiwa baridi, na utaweka tobosha lako katika friji ikiwa utataka kulila tobosha lako likiwa baridi. Na tobosha langu liko tayari kama unavyoona katika video, limekolea nazi vizuri na ni tamu tamu sana ajabu. Kwangu mimi napenda kulila tobosha langu likiwa limepoa kabisa. Upishi wa pili itakuwa ni tambi za kukaanga kwa njia rahisi sana.
Katika upishi huu wa tambi nimetumia tambi za vermicelli gramu 150, sukari vijiko 4 ama 5 vya kula, zabibu kiasi, lozi kiasi, iliki kijiko nusu kidogo, maji ya moto kikombe kimoja ambao ni sawa na mililita 250 na mafuta takribani vijiko 2 vya kula. Katika sufuria yako utaweka mafuta vijiko 2 vya kula, yawache mafuta yapate moto kiasi na kisha utaweka tambi zako. Hakikisha tambi umezifunja ili iwe rahisi kuzikoroga na utazikaanga mpaka zibadilike rangi na kuwa brown. Tambi zako zikishabadilika rangi kama hivi, utaweka iliki kijiko nusu kidogo, utakoroga kiasi kwa haraka na kisha utaweka sukari takribani vijiko 4 ama 5 vya kula na uendelee kukoroga. Na mwishowe kabisa utaweka lozi, zabibu na maji kikombe kimoja ambao ni sawa na mililita 250 na utakoroga tambi zako kiasi na utawacha zipikike mpaka maji yakauke. Maji yakishakauka na tambi kuwa laini, utakoroga tena kiasi na tambi zako ziko tayari. Na tambi zako za kukaanga ziko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa nyama kavu, maini ama kitu chochote upendacho.
Upishi wa tatu unaofuata itakuwa ni ndizi za mkono wa tembo ama kwa jina lingine ni ndizi za kiume. Makinika nami hadi tamati. Mahitaji ya leo, utahitaji iliki kijiko nusu kidogo, custard powder kijiko kimoja cha chakula, ila sio lazima ikiwa hupendi custard. Sukari utahitaji vijiko 4 mpaka 5 vya kula.
Zabibu kikombe robo, tui zito la nazi kikombe nusu, tui jepesi utahitaji kikombe kimoja na nusu, na mwishowe utahitaji ndizi zako za kiume ama ndizi za mkono wa tembo. Nitatumia vipande vitano, nimezikata kabisa kama unavyoona katika video na nimetoa moyo wa katikati. Kama unavyoona katika video, nimeweka maganda ya ndizi chini ili ndizi zangu zisipate kushika chini. Utabandika ndizi zako katika moto na utaanza na kuweka tui jepesi ambayo ni kikombe kimoja na nusu. Fuatilia na iliki kijiko nusu kidogo. Utaweka na zabibu kikombe robo na mwishowe utaweka sukari vijiko 4 mpaka 5 vya kula na ufunike uwache ndizi zako zipikike kwa moto mdogo mdogo. Ukianza kuona ndizi zako zinatokota kama hivi, utafungua na utawacha ndizi zako zipikike bila ya kuzifunga. Baada ya dakika 3 mpaka 5 ndizi zako zinatakikana ziwe zimeiva na tui lako jepesi limepungua kama hivi, basi ndizi zako ziko tayari. Na ndizi zako ziko tayari, na andaa katika sahani na kisha tutapika tui letu jepesi. Na katika sufuria yako ndogo kama hii utaanza na kuweka tui lako zito ambao ni kikombe nusu, na utaweka na custard powder kijiko kimoja kidogo, ila sio lazima ikiwa hupendi custard powder, na utawacha tui lako lipikike kwa moto mdogo mpaka tui lako liwe zito na lishikane. Utakoroga tui lako, usiliachie mkono mpaka tui lako lishikane na kuwa zito kama hivi. Basi tui lako la custard powder liko tayari na epua uweke kando. Na kama unavyoona katika video, nimeshanyunyiza tui langu katika ndizi zangu na ndizi zangu za kiume ziko tayari, na enjoy ndizi zako za kiume. Na upishi wa nne unaofuata itakuwa ni viazi vya nazi vya tamu. Makinika nami hadi tamati. Mahitaji ya leo, utahitaji viazi vitamu, utavikata kwa urefu kama unavyoona katika video, na utahitaji tui jepesi kikombe kimoja na nusu, iliki ya unga kijiko nusu kidogo, sukari vijiko 3 mpaka 4 vya kula, na mwishowe utahitaji tui zito kikombe nusu. Hatua ya kwanza, utabandika viazi vyako katika moto na kisha utamimina tui lako jepesi kikombe kimoja na nusu, na utanyunyiza na iliki kijiko nusu kidogo, na mwishowe utaweka sukari vijiko 3 mpaka 4 vya kula kwa utamu utakaotaka, na kisha funika uache viazi vyako vipikike kwa moto mdogo mdogo. Utawacha viazi vyako vya tamu vitokote kwa moto mdogo mdogo mpaka viive. Ukishaona viazi vyako vinaanza kuiva, utafungua kifuniko na uache viazi vitokote bila kuvifunga na kifuniko. Ukiona viazi vyako upande wa juu havijaiva, unaweza kuvigeuza polepole ili visivurujike na vipate kuweza kuiva upande zote. Ukishaona supu imebaki kidogo, utaangalia kama viazi vyako vimeiva, na kama vimeiva utavitoa kwa moto na utaweka kando. Na sasa ni wakati wa kupika tui letu zito. Katika sufuria ndogo utaweka tui lako zito na utalipika tui lako mpaka lizidi kuwa zito. Utawacha tui lako litokote na huku ukilikoroga mpaka tui lako lizidi kuwa zito, na likishakuwa tayari kama hivi utaepua na utaweka kando.
Na sasa ni wakati wa kuandaa viazi vyetu katika sahani. Kama unavyoona katika video, viazi vyetu vimeiva vizuri na vilaini laini sana. Ukishamaliza kupakua viazi vyako katika sahani, mwisho kabisa utanyunyiza tui lako zito ulilolipika na viazi vyetu vya nazi vya tamu viko tayari. Na viazi vangu vya tamu vya nazi viko tayari kama unavyoona katika video, vimekolea nazi vizuri na unaweza kutolea kwa kitu chochote upendacho na enjoy viazi vyako vya tamu vya nazi. Na upishi wetu wa mwisho itakuwa ni kunde za nazi kwa njia rahisi na tamu sana. Kwanza utaosha kunde zako, nimetumia robo kilo ya kunde, kisha utaweka katika sufuria na maji na utawacha kunde zako zitokote mpaka ziive na maji yakauke kabisa. Niliongeza tena maji kwa mara ya pili kwa sababu kunde zilikuwa hazijaiva, na utawacha kunde zako zipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka ziive. Kunde zako zikishakauka kama hivi, utaweka tui jepesi takribani vikombe 2 kiasi cha kwamba unaweza kufunika kunde. Utaweka na iliki kiasi kijiko nusu kidogo na sukari kiasi chako. Mimi nimeweka vijiko 5 ama 7 vya kula, na kisha utawacha kunde zako zipikike mpaka ziive kabisa na tui libaki kidogo. Wakati kunde zinapikika, utachukua sufuria ndogo, utaweka kikombe nusu cha tui zito na utalipika tui lako mpaka lizidi kuwa zito, na likiwa tayari utaipua na utaweka kando. Kunde zako zinatakikana ziwe kama hivi, zisikauke kabisa. Kisha utaweka tui lako zito ulilolipika na utachanganya vizuri katika kunde, na utawacha kunde ziendelee kupikika kiasi cha dakika 5 mpaka tui na kunde zichanganyike vizuri. Baada ya kunde kuchanganyika na nazi kama unavyoona katika video, na kunde zako za nazi ziko tayari, andaa kwa sahani na enjoy kunde zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.